Mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mkoa wetu wa Arusha. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019 huko maeneo ya viwandani, maeneo ya Njiro, jeshi la polisi lilimkamata mtu mmoja aitwaye Teja Sudhi Shah, ana umri wa miaka 40, huyu ni Mhindi, kwa tuhuma za kuendesha kiwanda bubu cha kuchakata sukari nyeupe ambayo ni malighafi ya viwandani kinyume na taratibu. Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu, mtuhumiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya mkoa wa Arusha na kusomewa mashtaka mane ambayo ni kama ifuatavyo. Shtaka la kwanza ilikuwa ni kuendesha kiwanda bila kuwa na kibali. Shtaka la pili, kutokuwa na kibali cha kuchakata sukari toka Bodi ya Sukari Tanzania. Shtaka la tatu, kutokuwa na kibali cha vifungashio, na shtaka la nne, kuuza sukari nyeupe ambayo ni mali ghafi ya viwanda bila kibali. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mtuhumiwa alikiri makosa yote manne na mahakama ilimtia hatiani kwa kumpiga faini ya shilingi milioni 90 au kwenda jela miaka 7. Milioni 90 za Kitanzania au jela miaka 7. Mtuhumiwa alilipa faini hiyo ya milioni 90 na kuachiwa huru. Lakini pia mitambo hiyo iliyokuwa inatumika kuchakata sukari imetaifishwa kuwa mali ya serikali na imekabidhiwa kwa bodi ya sukari. Aidha, sukari yote yote kabisa iliyokuwa imekamatwa hapo kiwandani itaharibiwa. Tarehe tutawajulisha ili mje mshuhudie tukio hilo. Ndugu wanahabari, kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kama ilivyo desturi, tunapoelekea kufunga mwaka, kunakuwa na shamra shamra za wananchi kufurahia na kuona wanavuka mwaka huu na kuingia mwaka mwingine wakiwa salama. Sisi Jeshi la Polisi mkoani Arusha tumejipanga vyema kuhakikisha kuwa sikukuu hizi zinasherekewa kwa amani na utulivu. Hivyo niwahakikishie wananchi wote na wageni watakaotembelea mkoa wetu wasiwe na hofu ya ulinzi wao pamoja na mali zao, kwani tumejipanga, tumedhamiria na tutahakikisha kwamba raia, wageni pamoja na mali zao vyote vinakuwa salama. Lakini pia naomba kuchukua fursa hii adimu kuwakumbusha wananchi wanapokwenda katika mikesha ya sikukuu hizi wasiache nyumba zao bila uangalizi au kuziacha zikiwa wazi, kwani kunaweza kuwashawishi wezi. Pia tunasisitiza mambo yafuatayo. La kwanza, wafanya biashara wa vileo na majumba ya starehe wafuate masharti ya leseni zao ambazo zinaonesha muda halisi wa kufunga na wasiwe na tamaa ya kuendelea kupata pesa baada ya kuona wateja ni wengi katika biashara hizo. Hali kadhalika wanatakiwa kuzingatia usalama katika maeneo yao, hasa kwa kuweka wasimamizi makini na kutojaza kupita kiasi. Wazingatie uwezo wa kumbi zao. Niwahakikishie tutapita ukumbi kwa ukumbi kuhakikisha kwamba haujazi kupita kiasi, na yeyote atakayekiuka hili, badala ya kusherehekea Christmas kwenye huo ukumbi au nyumbani kwake, atasherehekea magereza, na sina uhakika kama huko gerezani huwa kuna sherehe. Pamoja na hayo, ni marufuku madereva kuendesha magari wakiwa wamelewa na mwendo kasi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Nadhani mnamuona huyu mama anaitwa Iron Woman. Mama yuko mkakamavu na operation zinaendelea kabambe. Tutakuwa barabara zote zile kubwa na ndogo kuhakikisha kwamba wananchi wetu na watoto wetu wanapita salama katika hizo barabara. Aidha, wazazi na walezi tunawakumbusha pamoja na kusherehekea sikukuu hizi wasisahau majukumu yao ya kuwa makini na watoto wao kwa kutowaacha peke yao, hasa katika sehemu za michezo, mfano maeneo ya bembea, kuogelea na kadhalika na kadhalika. Kwa walioomba vibali vya kufyatua fataki watatakiwa kutumia dakika 3 tu. We are very serious to this. Zitatumika dakika 3 tu na wote watafyatua kwa pamoja itakapofika saa 6 kamili, na hawataruhusiwa kufyatua katika makazi ya watu. Kwa wale wenye tabia ya kuchoma matairi barabarani, na waonya wasifanye hivyo, kwani tutawashtaki kwa sheria za TANROADS na uharibifu wa barabara. Ndugu wanahabari, mnajua Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatumia rasilimali kubwa ya nchi hii kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa safi, zinakuwa nzuri. Sasa hivi mnaona Arusha inavyomeremeta. Hatutakubali mtu mmoja, mtu muovu kuharibu barabara eti anasherekea. Naye na wote watakaojaribu kufanya hivyo, sherehe yao ni gerezani. Sina uhakika kama gerezani kuna sherehe. Sambamba na hilo, tutahakikisha kwamba nyumba zote za ibada, kumbi za starehe na maeneo mengine ulinzi unaimarishwa vya kutosha, ambapo askari watakuwa kwenye doria za miguu. Tumeziimarisha na askari wetu wana afya nzuri. Doria za pikipiki, sasa hivi tuna pikipiki za kutosha. Tutafanya doria za mbwa pamoja na magari kila kona ya jiji la Arusha na wilaya zote za mkoa huu. Hivyo waumini wasiwe na hofu yoyote pindi watakapokuwa wanaendelea na ibada zao. Niwaombe wana Arusha, kila siku narudia hili. Ukiwaona askari wamesambaa kila kona, huna sababu ya kuwakimbia. Hawa ni vijana wetu, ni vijana wenu, ni askari wenu, wanaimarisha ulinzi. Badala ya kumkimbia askari, mkimbilie ili akulinde wewe pamoja na mali zake. Aidha, tunatoa onyo kwa watu wachache ambao wanapenda kuvuruga amani na utulivu tulionao kwa kujiingiza katika uhalifu. Tunawataka waache mara moja kujiingiza katika fikra hizo, kwani hatutasita kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa watakaobainika kujihusisha na matukio hayo. Mimi nimeenda mbali zaidi. Kwangu mimi hata kufikiria tu kufanya uhalifu, tukigundua unafikiria kufanya uhalifu, tunaanza na wewe. Mwisho, tunatoa shukrani kwa wananchi na waandishi wa habari wa mkoa huu kwa ushirikiano wa mara kwa mara na jeshi lenu pendwa la polisi. Tunawaomba muendelee na ushirikiano huo katika kuwafichua wahalifu na matukio yote ya kihalifu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya wao wanaotaka kuvunja amani yetu. Mkoa wetu unaendelea kuwa shwari kwa wakati wote. Niwatakieni nyote heri ya Krismasi na mwaka mpya.